Kwamba baadhi kuna fununu kwamba Waislamu wanalazimishwa kuenda for church services katika Daystar University, na iwapo hautahudhuria 75% of the services basi hautaweza kugraduate. Wacha tumsikie akizungumza Muhammad Ali, alafu pia sauti yake pia naye akipata kuzungumza na waziri na kumuuliza maswali waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Lakini kwanza tumsikie akizungumza kwa bungeni akisema kwamba mambo kama hayo yanaendelea katika shule ya Daystar University.
Could the Cabinet Secretary for Education, one, clarify on the alleged reports of students professing the Muslim faith in Daystar University being forced to attend the chapel contrary to Article 32 of the Constitution? Two, provide insights into the alleged practice of withholding marks by the university from the said students who opt out of attending chapel, hindering their ability to graduate.
That last week on Friday, when I received the question from this house, I sought a response from the Daystar University on the issues raised by the Member of Parliament. By letter dated 26th February 2024, the university provided its response to the issues raised, a copy of which is provided herewith as Annex 5. And Mr. Speaker, sir, on the issue of comparing Muslim students to attend chapel of the university, the university argued that all the students are admitted with full knowledge that the university is a Christian institution with its own philosophy, ethos, and core values, as indicated in that letter. The university indicates that upon admission, students sign a code of conduct by which they agree to abide by the university's Christian values and commitment to participate in the university's spiritual disciplines. The university has also indicated that its students are required by policy to attend at least 75% of all scheduled chapel services in any given semester. However, it denies that release of marks is conditional on attending the services.
This country is protected by the Constitution. A Muslim student is at liberty to go to a Christian student, to go to a Christian university. A Christian student is at liberty to go and get his education from a Muslim university. But no student will be forced to go to a chapel or either to go to a mosque to pray. So, Mr. Speaker, this response is, I can call it a fake response because they are trying to hide under the policy that is not there in terms of the Ministry of Education within the country. And Mr. Speaker, even the syllabus, whatever that they are teaching there, when I raise the issue of LGBTQ, they are giving the student the assignment to go and do something on lesbian, to go and do something on gays. Mr. Speaker, this is a university.
Kauli yake Muhammad Ali akisema in Kenya a Muslim student is at liberty to go to a Christian university and a Christian student is at liberty to go to a Muslim university without being forced to practice either of the two religions. Kauli yake kwa Kiswahili ni kwamba Muislamu mwanafunzi ana uhuru wa kusoma katika university isiyokuwa ya Kiislamu bila kulazimishwa kutekeleza amali za dini ile, na pia mwanafunzi ambaye ni Mkristo ana uhuru wa kuweza kusomea katika university ambayo ni ya Kiislamu bila kulazimishwa kutekeleza amali ya dini ile ambayo sio yake yeye. Tukianza na wewe Daktari Fahamu Kazungu, umeelewa nini hapa? Jaribu kuleta example yako hapa kuhusiana na mwanako, tueleze pia pale.
Mimi nimeshuhudia katika vyuo vya Kiislamu ambao vimepokea wanafunzi ambao si Waislamu, na inapatia uhuru wa yule ambaye si Muislamu kuweza kutoa nafasi kwa wale ambao ni Waislamu kufanya yale mambo yanayohusu, ikiwemo kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Ehe.
Wale Waislamu wanafunga, wasiokuwa Waislamu na maanake hawafungi, Wanabaki wakiwa na shughuli zao.
Naam.
Hata zile Bas inaendelea kama kawaida.
Na ile programu yao ya lunch inaendelea. Naam.
Na nafurahi kuona baadhi ya shule nyingine ambazo za Kiislamu ziko na wanafunzi ambao si wa Kiislamu. Kuna baadhi ya wanafunzi wa Kristo wana participate kufunga kwa hiari. Ushanipata?
Naam.
Nishashuhudia mimi mara kadhaa, jamaa nakwambia nafurahi kuona ndugu zangu mkifunga na mimi nataka kufeel vile mimi nafunga. Na ni Mkristo.
Naam.
Unaelewa, si Muislamu. Lakini ana participate kwa hiari, si kulazimishwa. Wanafunga na jioni wanafungua pamoja.
Naam.
Hizi ni shule ambazo wanafundisha masomo aina mbalimbali. Lakini mimi nazungumza kupitia experience yangu mimi ambaye napitia sasa.
Naam.
Kijana wangu ambaye anasoma sasa hivi yuko grade 4. Nimetumiwa ujumbe na mwalimu kwamba mtoto wangu anafaa kununua gauni la shilingi 3500. Gauni hili la kuonyesha vile mapasta wanavaa katika dhehebu fulani.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima kila mwanafunzi aone hilo gauni ili kila siku Alhamisi wanafunzi wanafundishwa jinsi ya kuweza kutoa mafunzo ya kidini ile.
Naam. Ndio.
Mimi nikauliza, tuko na mavazi yetu kama Waislamu, tuko na kanzu. Kijana wangu na pea kibao.
Naam.
Naweza nikamruhusu akavaa kanzu siku ya Ijumaa wakati akiwa shuleni. Naweza nikaruhusu. Lakini mwingine inakuwa tatizo mpaka na mtoto wangu atakusimamishwa kazi, hata kusimamishwa shule. Swali ni je, mbona wakati mnapowahitaji wanafunzi wasiwe na ile heshima kwamba huyu mtoto si dhehebu lake?
Naam.
Unaona? Akapewa nafasi akasoma na akapewa nafasi ya kuabudu anapotaka yeye.
Naam.
Imekuwa ni lazima. Mwezi uliopita niliambiwa mtoto, sasa mwezi ni katika wiki mbili zilizopita nyuma, nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto wangu anatakana shilingi 550,000 ya majivu na aweze kutengeza msalaba. Yes. Ametumwa akatafute minazi atengeze msalaba. Nikasema hayo mtoto wangu hajasoma hayo kwa sababu anasoma kwa madrasa. Mbona inakuwa lazima? Na ni kweli akarejeshwa nyumbani kwa kukosa kwenda na jivu na msalaba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya shule ambazo zinalazimisha, japo katika unapokwenda kutaka mtoto asome hawakwambii masharti haya, wanakuambia tunachukua mtoto yote yule pale.
Naam.
So kuna mahali kuna shida hapa. Kuna shida.
Kuna balaa mahali. Naam, tukielekea kwake Ramla, what's your take ya hii kwamba kauli yake Muhammad Ali kuhusiana na Waislamu katika chuo kikuu cha Daystar kulazimishwa kuenda for church services at the university?
Shukran sana Shuaib Ali. First of all, we have to understand shida yote inaanzia wapi.
Naam.
Shida yote inaanzia the fact that sisi kama Waislamu we have failed and we have to accept that we have failed. Kwa sababu the reason why mtoto fulani atataka kuchagua kuenda university kama Daystar, ambapo tuko nayo university kama Umma University ambapo inafuata sheria na kanuni za Kiislamu, but maybe it's because the courses that they offer pale Daystar ndio zile labda mwanafunzi fulani anataka kufanya, ambapo iko na sifa fulani. Kwa mfano, we know very well in terms of journalism, kama hujaenda Nairobi University, kutakuwa na Daystar University is the top leading kwa maswala kwa mfano ya journalism.
Naam.
Sasa kwa nini sisi kama Waislamu, ambapo kama tulivyokuwa tukizungumza hapo awali kabla ya kipindi, wewe, mimi na wewe Shuaib, tukisema kuwa like hakuna watu ambao wana pesa, fedha hapa saizi Kenya kushinda Waislamu.
Naam. Kweli kweli.
True or false?
True.
So where have we failed? Kwa sababu they are entitled to their own schools. By the way, kuna zile shule ambazo zitakuwa na sheria na kanuni za Kikristo, kutakuwa na zile shule ambazo zitakuwa na sheria na kanuni za Kiislamu, ambapo yule mtoto ambaye anaenda huko anafaa kufuatilia zile sheria, na kutakuwa na zile ziko katikati.
Naam.
Wao wako tu somewhere, whether you're a Christian, you're a pagan, wewe unaabudu sanamu, we kuja tu. Reason why uko kwa shule ni kusoma tu, you understand? So Daystar si hata kujitetea, Daystar wamesema kuwa kunayo hii karatasi ambayo wewe kama mzazi unafaa kujaza. And where we go wrong with the documents most of the time, Shuaib, ni kuwa sometimes tunapatiwa documents nyingi, alafu sisi na uvivu na uzembe tunasema, "Ah, we will not go through it." Unaenda to the last page, wewe unaweka signature yako, haujui ni nini umesign. Ambapo saa hizi wakati ambapo wewe kama mzazi unateta kwa sababu umeambiwa labda 75% ya results ya mtoto wako itatokana na yeye kuenda kurukaruka pale ama kuimba zile wimbo za kanisa, wewe sasa unateta.
Lakini unajua vizuri sana kuna document ambayo ulikuwa umepatiwa, ukakabidhiwa, ukaambiwa pitia, hizi ndio sheria za shule before you sign. Wewe ukaona ah, hata kuna si mtoto wa fulani alipitia hiyo shule na aliperform very well, wacha hata mimi ni weke signature yangu hapo.
Ana sisomi.
So basically we have failed as parents, we have failed as the Muslim community kwa sababu hatujaweza kuprovide schools tajika ambazo sisi wenyewe tunaweza kuringa nayo kama Waislamu, tuseme kuwa we don't have to go to this school. Sisi pia sisi tuko na institutions zetu za Kiislamu.
Naam.
Yes. So we need an upgrade.
Sisi wenyewe ndo tuna makosa.
To upgrade kama Waislamu kwa sababu pesa ziko. Sijui kwa nini tunazibania.
Sijui, tusilaumu tu shule tu.
Bro, kwani usilaumu shule?
Naam, fahamu kabisa. Naam.
Shule inaendeshwa na kichwa cha mtu, lakini wamesahau kwamba kichwa cha mtu pia kuna sheria ipo. Unaelewa? Kwa mfano umeenda kwa hoteli, si unapewa menyu, unaangalia, utakula sima na matumbo, utakula biriani na pojo, utakunywa chai peke yake, una choose nitakunywa hii.
Naam. Yes.
Lakini unaonaje baadaye huyo mwenye hoteli akwambie, oe, mwekee pilau huyo. Unaona, umekuja taka chai, anakwambia pilau. Hiyo ni kulazimisha. Ama unaenda chemist kununua dawa, waumwa na tumbo.
Ndio.
Ushaona ukienda pale kwambia nataka dawa tumbo, anakuletea dawa karibu 40. Hii shilingi 750, hii sijui shilingi 600, na wewe una only 30 bob.
Naam.
Unaona? Anakulazimisha uingie mfukoni by force uweze kununua ile dawa ya bei ghali na huna. Hii ndio shida kwa university yetu tuko nayo saa hizi. Unakuja sawa, usitaki kujua mimi ni dhehebu gani kabisa. Naweza kuwa mimi pengine labda mimi hata siamini kama kuna mambo mengine kama hayo, naenda kichwa kichwa, unaelewa?
Naam.
Sasa inakuwaje mahali unasema kwamba walikuja wakasaini? Hiyo kusaini naweza nikasaini lakini sipate. Kwa sababu gani? Mimi ninaamini mambo yangu, unaelewa?
Hawezi.
Yes, kuna watu huko mashambani mpaka leo wanaabudu miti bro. Kuna dhehebu nyingine wanaabudu ng'ombe, unaona? Hao ni wao.
Naam.
Leo hii kwa sababu hati ni elimu na kuja tafuta kwako ndio niambie kwamba hapa ni sheria, utafuata hivi. Ndugu yangu tupelekana wapi? Unaona?
Fahamu Kazungu.
Kwa hivyo watu wawachwe waende shule kupata ile elimu ambayo mimi nataka kupata. Haya mengine ya kusema oh, mpaka nitengeze hivi tengeze hivi ni uongo. Imagine kulikuwa na kesi kotini, kama mnakumbuka, ya mtoto alikuwa rasta akafukuzwa
Ehe.
kotini, ikawa kesi kubwa na mtoto akashinda. Mtoto wangu anakuja soma, kati ya rasta na nywele, hiyo nywele rasta na akili, ni ipi inayoshika? Si ni akili? Kwa hivyo hata kifeli ni wangu, na mtoto alikuwa bright shuleni na ana rasta, kesi ilikuwa kotini na ikashinda. Kwa hivyo tuacheni uhuru wa watoto wasome, lakini kwanza sheria nyingine za kama hizi hazi make sense, ni kurudisha nyuma mbali sana.
Fahamu Kazungu. Ni vizuri umetaja hoteli ambapo wacha nikurudishe nyuma kabla ya mimi kutoa tena kauli nyingine.
Asante.
Sawa. Hapo kwa hoteli kuna hoteli mbili ambazo ziko next to each other. Sawa? Kuna hii hoteli ambayo inatengeza chakula nzuri, tamu, yani inasifika sana. Lakini pia kwa menu yao wako na pork. Ambapo Fahamu Kazungu ni Muislamu, ambapo unajua hii pork ni haram.
Yes. Ni haramu.
Sasa wewe kama Fahamu Kazungu unaweza ingia kwa hii hoteli useme, by the way, don't serve me on the plates that normally serve the pork. Or don't cook for me my meal using ile utensils ambazo mnatumia kutengeza ile pork. Wewe mwenyewe kama Fahamu Kazungu ndo umependa chakula ya hii hoteli ukaamua wacha niingie nikule hapa. You had the option of entering the next one ambapo unajua 100% hawatengezi pork. Ukweli ama uongo? Wewe mwenyewe ndio umejiingisha, wewe mwenyewe ndio pesa zako zinakupeleka pale ndani, wewe mwenyewe ndio umetambua ile hoteli na chakula yake ukadecide hapa ndo nataka kukula, but mimi as a customer acha nitoke nje nikuje hapa ndani ya hii hoteli niingie na sheria zangu na masharti. Unaweza fanya kitu kama hiyo? Huwezi. So I hope hiyo ya hoteli tumesettle hapo. Sawa?
Naam.
Asante, asante. For the first time ametandika Tazulila. Okay, thank you.
Tukiingia something else, Shuaib Ali. Waislamu mimi nitawablame tena kwa mara nyingine. Kwa nini? Kwa sababu as much as sisi tungependa sana tupeleke, wacha tuanzie hata hizi shule za kwa mfano chekechea, primary, tukisonga mbele, as much as tungependa sana tupeleke watoto wetu kwa shule hizi ambazo zinajulikana kama integrated, ambapo mtoto atasoma the secular one na atasoma religious as well.
Yes.
How expensive is it though? It's very, very expensive. Ni expensive, watu wengi hawawezi kuafford. Kwa nini Waislamu hawawezi kujitokeza wahakikishe kuwa wanajenga shule ambazo ziko na madrasa so that watoto wetu hata kama ni dini wanaanza kutoka From the ground hiyo wakiendelea mbele.
No.
Yeah. I think hii, as much as it's something very painful, it's baseless. Kwa sababu wewe the minute ulikuwa unapeleka mtoto wako hii shule, ulikuwa unajua it's Christian based. Wewe ndo uliamua kuwa ile career ambayo unataka iambatane na huyu mtoto wako ni nzuri zaidi kwa hii shule, so wewe ukampeleka kwa hii shule, you knew the rules very well, wewe ndo ulisign hii document. Sijui kwa nini utete baadaye. You have other options.
Kabisa.
Yes.
Haya, fahamu Kazungu, ukiangalia ukiingia kwenye site ya Daystar University, just Google Daystar University Eldoret. Wameanza the first, let me the first sentence, nisiende kwa mengi ni kuchanganye.
Ndio.
The first sentence inasema hivi, and I quote, "Daystar University is a Christ-centered non-denominational institution of higher learning which exists to equip Christian servant leaders for the transformation of church and society." Full stop, and I quote.
Regele tena kwa heshima yangu.
Haya, ukiingia tu kwa Daystar University hivi, fahamu Kazungu, and I quote, "Daystar University is a Christ-centered non-denominational institution of higher learning which exists to equip Christian servant leaders for the transformation of church and society."
Translate.
Full stop, and I quote. Kwa kifupi, kusummarize kwa lugha ya Kiswahili, fahamu Kazungu, hii ni chuo kikuu inahusishwa na Wakristo kuhusiana na kujitolea kwao kwa kuserve Ukristo. Sawa, fahamu Kazungu, hasa katika ku change the society iwe wazuri kwa maadili ya Ukristo. Sawa, fahamu Kazungu, sijui kama tumeelewana hapo.
Kwa hivyo ni hatia kwenda hapo kulalamika.
Kwa hivyo wewe ukipeleka mwanao Daystar University, just know unampeleka katika shule.
Ulikuwa ushapitia hii website.
Yes. Kwa sababu lazima ulikuwa umeingia hapo. Huwezi kumpeleka tu mwanao bila kujua kwamba hujampeleka, alafu tena tuanze kurushiana makonde baadaye. Wanielewa?
Sasa umekuja katika ile point nzuri sana ambapo aliyepeleka mtoto pale na complain, ina maana hakusoma hicho kitengo.
Ehe. Ehe. Hakujua ni shule gani. Yes.
Kwa hivyo watu wasilimbikizie lawama mtu ambaye ana complain kama vile mbunge wa Nyali anavyosema.
No.
Sawa sawa, lakini swali ni je, kwa hivyo mtu akitaka kupata elimu kwa hiyo shule na si dhehebu, ina maana hatachukuliwa hata kama iwapo amesoma hii.
Ehe. No.
Utachukuliwa. Masharti ndio itabidi ufuate.
Kuadmitiwa, you'll be admitted.
You will be admitted. But they never used to admit back in the day. Ambapo nilikuwa nakuambia Shuaib Ali, me when I knew Daystar University, sisi hata wakati ambapo tulikuwa tuna apply for universities tukiwa form 4, Daystar ilikuwa off for us, wale watu ambao walikuwa kwa Muslim society.
Ah.
Sisi tulikuwa tunaiweka kando kwa sababu tulikuwa tunajua hawa hawakubali Waislamu kuingia hapo.
Ndio.
Unaona? Fahamu Kazungu?
Wadhehebu zingine walikuwa nakubaliwa. So ndo nikakuuliza Shuaib Ali, ilianza lini kwamba wao wanaruhusu Waislamu kuingia ama kujiunga na university ya Daystar?
I think yes. The bad thing is that unaona mwanafunzi ama mzazi akipata ile form, application form, mara mingi hakuna mtu anasoma ile form.
Hakuna kupitia.
Unasoma tu name nini nini na hapo nene nene una sign hapo chini.
Na kwenda fasta fasta kwenda angalia kabisa mpaka fees.
Eh.
Na si hiyo peke yake, hata kwa bank. Most of the time watu wengi wakipatiwa ile booklet, alafu ambapo imeandikwa na small small letters. Sasa wewe uko hapo una strain, unajaribu kustrain kama utamaliza, ile font ambayo wametumia it's very small. Sasa wewe unaangalia hii yote ni hata nikianza kusoma saa hizi it will take me an hour labda hata kuelewa.
Una sign.
Unafika tu pale mwisho unasema si ni account jamani, nafungua. Chichi chichi, usha sign. Story imeisha hapo.
Kumbe una habari kama umejifunga mahali.
Yes. But on the other side as well, Shuaib Ali, it's not bad to be in a university ambapo Wakristo, Waislamu na madhehebu tofauti tofauti zinaungana. I think it's a good thing on another side, on another level. Kwa sababu hata how will you be able to show the beauty of Islam if you don't integrate? Kama hautaweza kujumuika na hawa watu wa dhehebu zingine, you as a Muslim, when will you ever show people how beautiful Islam is?
Yes.
You understand?
Good.
Na hata kesho, kama nilivyokuwa nikikuelezea, mimi niko na dadangu ambaye amesomea University Catholic. Ambapo one of the units ambazo alikuwa anafanya ilikuwa Christianity, ambapo it has really helped her, imemsaidia sana. Kwa mfano akikaa na watu ambao wanazungumza kuhusiana na dini, yeye ni mtu pia Kiislamu ameisoma kwa upana.
She will be in a position to actually explain. Atai explain si ile ya arguments ambapo ati mnabishana, hapana, dini yangu ndo nzuri. Mnakaa chini, mnazungumza vizuri, unaelewesha mtu, hapa ndo hii ilikuwa inasema, kwa nini nyinyi hamfuati hii kwa Biblia, on an intellectual kind of sitting na response na vitu kama hizo, unaelewa? So I don't think it's bad watu kuenda kuintegrate kwa hizi universities, watu wa dhehebu tofauti tofauti. It's actually a good thing, but hakikisha kuwa wewe kama Shuaib Ali, wewe kama Fahamu Kazungu, unakubaliana na zile masharti zao, unajua kuwa this is what is expected from you kama mzazi ama kwa mtoto wako before actually admitting.
Naam. Naam.
Period.
Bila shaka. Fahamu Kazungu, umesikia? Jua unampeleka mwanao katika shule ipi. Baadaye tusilaumiane kushikana mashati. Oh, sijui shule, oh, ni Wakristo. Wewe hukujua ukimpeleka mwanao.
Hii vyuo vikuu vingapi viko Nairobi hii moja?
Nyingi. Fahamu
Ni nyingi.
Nyingi
Are you
Kazungu nyingi.
sana.
sure?
Naam.
Are you sure?
Yes.
I'm sure.
Mbona watu wakaenda kule kwenda kupiga kelele?
Ha?
Ama ziko expensive?
Naam. Pia Daystar ni expensive.
Eh?
Pesa ni ile ile tu, Fahamu Kazungu.
Daystar ni expensive.
Yes, it's expensive.
Okay.
Sijui kama unaelewa Fahamu Kazungu. Si ati shule ni cheap ati mnapeleka watoto wako kwa sababu ni cheap.
Nimekupata vizuri sana.
Ni kwa sababu iko na zile courses ambazo zinasifika zaidi. Yaani leo hii ukienda kutafuta kazi, wewe kama Fahamu Kazungu, ukitoa ile cheti uonyeshane kwamba umetoka kwa university kama hii, bila shaka unapatiwa priority. You're given first priority.
So mimi nakuja soma Daystar, lakini sitaki kuwa pastor.
Naam. Naam.
Ushaelewa? Sijui kama unaelewa. Nimekuja kupata elimu ile ambayo nataka mimi.
Yes.
Unaelewa? Ndio nauliza tena hapa. Kwa nini waweke vikwazo hivyo vya hiyo dini? Wakati mimi nimekuja nataka kusoma kitu fulani. Ushaelewa? Hapa ndo kwa makosa yapo. Inafaa wabunge waje tena chini watengeze sheria ya kwamba haijalishi mimi hata kama nitaona shule pale imeandikwa pale hii ni kanisa la ya Yesu wa Tongaren kwa mfano, nina haki ya kwenda kusoma pale, lakini sitapata yaliyo pale.
Naam. Naam.
Unaelewa? Naenda kwa kozi fulani mimi kusoma. Wale ambao watakuja kufuata vile Tongaren anavyosema ni wao, lakini sheria inilinde mimi kama Mkenya kuja kwa university yoyote, hivi vigezo vitolewe. Unajua hapo ndo tunaweka mpaka. Sijui kama tuelewana. Sasa hii nchi nyingi utasikia nchi si Waislamu ni wengi kuliko Wakristo. Mara hii inatuleta katika, inatuleta huko mahali.
Katika hatari.
Hatuko katika competition na dini, lakini tunafanya competition na elimu.
Naam. Kabisa.
Sheria na masharti
Unapata?
Fahamu Kazungu, universities na higher institution learnings in Kenya ziko 30.
kutumika.
Sawa.
Ndio.
Siko naelewa. Colleges, TVETs na universities public ziko 30. Private ziko 30. Ziko 60 sasa.
60 kwa hivyo.
Fahamu Kazungu, kwa universities, colleges na TVETs 60. Utakosa yote hapo yenye inafuata hata Uislamu, fahamu ufuate tu yenye inafuata tu Ukristo. Sio kama umenielewa.
Tungekuja hapo kwa 60, ni ngapi za Muslims?
Umma University. Lakini kuna University of Nairobi haina specific ati lazima kuwe Mkristo. Kenyatta University haina specific ati lazima kuwe Mkristo. Moi University the same. MKU the same.
MKU.
Haina specifically vile. Just university specific.
Kuna zile ziko extreme ya kwa Waislamu na ya wenzetu. Alafu kuna hawa katikati, wewe haijalishi. Wewe hata kama hauamini, lengo lako ilikuwa kukuja shule kusoma, wewe soma kama umeondoka. Period.
Hizi shule hazitaki kujua kama wewe una dini ama huna dini. That's your problem.
Lakini labda ukienda umma utapata kwamba one of the sherias ujifundishe Islamic law. You understand? Huku kwengine pia wao wameegemea upande wao. Unaelewa? Kama unaona hautakuwa suitable on both sides, tafadhali chagua tu hii hapa ya katikati. Bora tu elimu upate.
Kabisa. Fahamu Kazungu, ukitafakari hayo, wacha tumsomee msikilizaji namba ya simu atueleze katika haya mashule yasiyokuwa ya Kiislamu nani wa kulaumiwa hasa, iwe ni mzazi, iwe ni university ama iwe ni serikali.
Naam.
Namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881. Naam, kuna mmoja hapa anaitwa Karama Ibrahim kutoka Kibra. Anasema asalamu alaikum, anauliza hali yenu hapo studio vipi?
Alhamdulillah.
Anasema wallahi nasikia raha sana mnavyochambua katika kipindi cha Dau, lakini swali langu ni kuhusu hawa wanaolazimishwa kuingia makanisani. Nilivyosikia kama sijakosea ni wanafunzi wa university. Si ni watu wazima hao, kwani hawakatai au kuprotest? Wallahi kama ni mimi, acha nifukuzwe shule kuliko niingie church. Kazi yenu nzuri sana hapo studio.
Sijui wanielewa.
Shukran sana.
Hawa ni watu wazima, fahamu Kazungu.
Nimeshampata watu wazima.
Yes.
Lakini tumkumbushe tena pale pale ya kwamba katika ile sheria ile shule ni kwamba watafuata 75% ya matakwa ya ile shule inapotaka.
Naam, naam.
Iwapo watakosa, unaona, huenda pia wasipewe zile certificate.
Certificate.
Lakini waziri amekataa.
Eh?
Anasema jambo kama hilo halitokei. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam, karibu sana.
Mimi nasema kwa vile mlivyo mmechambua, watu wetu wamechambua, lakini hata hizi skuli zingine ambazo si za serikali,
Naam. Naam.
kuna baadhi ya skuli wanafunzi walikuwa wanalazimishwa kwenda kufanya maombi ya Kikristo. Kwa mfano, kuna skuli moja kijana wangu alikuwa akienda,
Naam.
alikuwa inaitwa St. Bridget. Alikuja akanishtakia kwamba wao wanalazimishwa wafanye maombi ya Kikristo. Mimi nilikwenda mpaka huko nikauliza, na mwalimu akakubali.
Ndio.
Mimi nikasema siku nyingine msijaribu kumfundisha mwalimu mtoto wangu habari ya Kikristo kwa sababu ni Muislamu.
Naam.
Na kuna siku mimi nakumbuka mimi nikisoma skuli moja inaitwa Islamia Primary School.
Ndio.
Nafikiri ni moja watu wote wanaijua
Naam.
hiyo skuli. Waislamu ndio walikuwa wengi, na ikifika wakati wa kusoma dini hakuna Mkristo alikuwa analazimishwa kusoma Uislamu,
Naam.
kwa sababu pia kulikuwa na Wakristo. Ikifika wakati wa dini, Wakristo wanatoka nje, hawalazimishwi.
Naam.
Lakini kusema ukweli, hawa jamaa wanalazimisha watoto wetu kusoma mafunzo yao, kwa sababu sijui kama kuna aya Mungu anasema walan tarla anka alyahudi wala naswara hatta tattabi'u millatahum.
Naam. Naam.
Hawa watu hawataridhika na sisi Waislamu
Naam. Naam.
mpaka tupate mila zao. Lazima ndugu zangu, ni tukae tukijua hiyo. Hawa hufanya kila njia kututoa katika imani yetu.
Naam.
Hiyo ni kitu inajulikana, lakini lazima tusimame misimamo mikali.
Shukran sana kwa hilo. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwenye namba yangu ya simu ni 0727 444454, 0738648881. Msikilizaji, pia SMS waweza kunitumia tu kwa namba hizo hizo msikilizaji. Naam, kuna mmoja hapa anahoja, anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Anasema mbona as parents we don't do our due diligence on the schools that we are taking our students and pupils?
Amazing. Amazing.
Mbona tutafanya investigation? Unapeleka mtoto shule fulani, fahamu Kazungu, fanya investigation kuhusiana na ile shule.
Yes.
Hii shule ni 1 2 3 4, mpeleke. Hii shule sio 1 2 3 4, ha, mimi sitaki.
Ndugu yangu, wacha nikwambie kitu.
Jiulize.
Hizi shule zinataka wanafunzi.
Naam.
Mara kwanza utangaza pa kwenye vyombo vya habari. Shona kwa mfano, waweza kusikia tu hii shule ya Mtomoko Primary School inawaalika kufungua bla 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 bla, kiingilio bla bla. Hawazungumzi chochote kuhusiana na mambo ya dini na sheria. Hawazungumzi.
Lakini kwani
Unaenda paka shule, unakutana na mwalimu mkuu, anakwambia shukrani sana, hapa fini hivi na hivi na hivi na hautakuwa hivi, anakueleza kila kitu, hatazungumza kuhusu masharti. Baadaye katikati, kwa sababu mtoto ashachukuliwa, ushalipa shule, wasikia hapa lazima kuna mtoto lazima aje na gauni fulani ama tai fulani ama hivi na hivi na hivi.
kuja na hymn book.
Mambo kama hayo yanakuja katikati.
Acha nipokee simu hii, fahamu Kazungu.
Why?
Iqra FM, halo. Wa alaikum salam, karibu sana.
Alaikum salam.
Hiyo mtandao yenu ni mzuri, hiyo mnapeana wazazi ni mzuri, lakini wazazi ndio wanachangia hiyo story.
Naam. Ehe, ndio.
Mzazi ndiye anaweza laumiwa kwa sababu ndiye anajua mtoto wake anatakanga nini, lakini uko na wazazi wengine unasikia mzazi anasema ati mtoto wake asome CRE na yeye ni Muislamu.
Naam. Naam.
Sasa mzazi kama huyo utamwambia nini? Inabidi tu muache.
Bas.
Naam. Shukran sana.
Hivyo ndio mzuri kwa wazazi, ndio wanachangianga sana sana.
Asante sana. Asante sana.
Shukran sana. Ndio hapa anasema kwamba the parents are to blame, nobody else.
Sasa
Fahamu Kazungu. Parent ama mzazi atalaumiwa kwa sababu tupokee simu kwanza.
naam.
Iqra FM, halo.
Shukran sana.
Shuaib Ali, shukran sana. Ukhti Alfadil Ramla Abdi Ahmed, shukran sana Kazungu.
Naam.
Wenu salamu kwa Wakenya wote wanaotusikia hivi sasa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wakenya wote kwa jumla, salamu ni kwao.
Naam.
Naam.
Nikija kwa hili, bismillah, wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Mhm.
Sisi ndo tumefaili. Mimi naanza pale alianza dada yangu Ramla.
Mhm.
Kwanza kumbukeni Waislamu, kama ingekuwa naigwa umma zingine, watu zingine, Baitul Maqdis ingegeuza kibla kwa Maka.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Jueni hilo.
Naam.
Kama ingekuwa unafata mila ya watu wengine ama njia ya watu wengine, angalia Mustafa Muhammad alikuwa anasali na huko na gauza gauza macho.
Mhm. Naam. Mhm.
Mwenyezi Mungu alijua hilo, ili watu wasiseme Muhammad anaiga mambo yetu, ili Wayahudi wasiseme Muhammad anaiga maanake kibla yetu.
Mhm.
Kwanza jueni hilo, umma ya Kiislamu unafaa kujua hilo.
Naam. Mhm.
Alafu ni nini anazuia Waislamu kuwa na masiki serikali yao?
Naam.
Ni nini anazuia Waislamu kuwa na shule yao?
Mhm.
Ni nini anazuia?
Naam.
Hapo sasa.
Ni nini alikataza kuwa hivyo?
Kweli.
Kwa nini sisi yote tunalalamika?
Hapo sasa.
Mhm.
Alafu ikitokea mambo kama haya, viongozi ya dini iko wapi?
Mhm. Naam.
SUPKEM iko wapi?
Mhm.
NAMLEF iko wapi?
Mhm.
Hawa ambao wanasema nini chama ya Kiislamu na Waislamu ndio viongozi, kwa nini wakati anatokea jambo kwa umma, kwa Waislamu, kwa nini hawa watu wasizungumze?
Mhm. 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 Mhm.
Wanasiasa iko wapi Waislamu?
Naam.
Kwa nini tusikae? Angalia ajabu, Shuaib Ali na dada yangu Ramla, Ramadhani inaingia, hata hoteli nyingi nafungwa kwa sababu wakulaji wingi na Waislamu.
Mhm. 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 Mhm.
Angalia Ramadhani inaingia, saa hii kuna jamii ya Meru wanalalamika, nasema mila yetu nani nakula.
Mhm. Naam.
Subhanallah, kwa nini tusiwe na umoja?
Mhm. Naam.
Kwa nini?
Mhm.
Maanake tuko na shule, kwa nini watoto wetu kama mambo kama hii ikitokea, ingefaa kutokea na mtu wa kwanza kuchukua hatua ingefaa kwa serikali, serikali ya Kenya, maanake yule anapangua mambo kama hii isiingie katika shule yetu ikiwa mavazi yetu haja.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Serikali ndio inafaa kuingilia kati.
Mhm.
Kwa nini wanalete vita? Kwa nini wanalete mambo? Kwa nini wanachokora mambo?
Mhm.
Serikali inafaa kuchukua hatua, ndio maanake hii raia ya Kenya hafai kufanya hivyo. Kwa nini serikali isichukue hatua?
Mhm.
Na alafu viongozi ya dini ya Kiislamu iko wapi?
Naam. Naam.
Na siasa iko wapi katika serikali? Wamejaa.
Mhm.
Angalia serikali ya Ruto, wakati Ruto alikuwa anafanya kampeni anaotusi sana ni Waislamu, lakini ajabu Rais Ruto alipokuja, pahali muhimu yote aliweka Waislamu.
Naam. Naam. Mhm.
Hao Waislamu kwa nini usizungumze?
Naam. Mhm.
Waislamu hawa iko wapi? Waislamu hawa wakati mambo yanahusu Waislamu, wakati umma, kwa nini wasiseme?
Naam. Mhm. Mhm.
Subhanallah, jamani,
Shukran sana mzee. Naam.
Mm.
jamani, tunaomba wacheni kuchokora,
Mhm. Mhm.
Mm.
wacheni kuleta chuki.
Naam.
Shule kama hii analeta chuki, shule kama hii analeta vita.
Mhm.
Mm.
Naona sasa. Kwa hivyo naomba waache serikali achukue hatua, serikali angalie na viongozi ya dini kama wako, ni viongozi ya siasa kwa Waislamu kama wako, maanake nafaa kukaa kupanga mambo, ajenda yao, ajenda ya Islamu nafaa kumpa serikali.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Sisi rulu yetu ni hii, maanake hafai sisi kuingiliwa, tusiingiliwe.
Naam. Mhm.
Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze kwa hilo.
Amin.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Nadhani mzee wetu Abu Muhammad ashamaliza.
Ashamaliza. Mm.
Mbona tusiwe na shule zetu?
Mm.
Mbona kila mara tunalalama tu shule za wengine?
Mm.
Sasa nipokee simu ya mwisho hii kwa sababu ya wakati. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum
Wa alaikum
Waalaikum salaam.
salam wa rahmatullah.
salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana.
Mimi ni Idi kutoka Embakasi.
Naam, Idi.
Swali langu ni kwamba ni sawa, hayo yote tunayasema ni sawa, lakini mbona, kwa nini hii sheria ya kusema kwamba watu wawe na uhuru wa kuabudu iwe katika katiba?
Mhm. Naam. Mhm.
Na sasa kwa nini kama ile kesi unayosema mtoto alipelekwa pale kotini akawa yuko na rasta, mbona ikawa ni kupita na Muislamu ikawa mpaka hivi vitu vyote vinawekwa katika vitu za umma?
Mhm.
Kwa nini wasiweke jambo hili likawa ni lazima, kwamba ni lazima kama unafungua shule ama taasisi yote ambayo iko shuleni na watu wanaingia pale, watu wawe na uhuru wa kuabudu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hilo ndilo jambo mimi naona kwamba watu wetu ni lazima sisi tujikakamue na kusimama na wale ambao kwamba ni ndugu zetu ambao kwamba wanasimamia sheria wako wapi?
Mhm. Naam. Mhm.
Kama vile mwenzetu alivyosema, mambo hayo tunafaa tuyazungumzie.
Naam.
Kisha mwisho vile vile pia sisi Shule zetu hazifanyi vizuri, ndio maana watu wanakimbilia katika hizi sehemu zingine.
Mhm. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana ndugu yetu pale akisema pia lazima tuwe na uhuru wa kuabudu. Fahamu Kazungu, sababu ya wakati tumalizie kipindi.
Mimi yangu tu nasema ukweli, eh?
Naam.
Tupate uhuru wa kuabudu na uhuru pia wa kusoma.
Naam.
Mshaelewa? Uhuru wa kuabudu na uhuru wa kusoma popote kambi, kwa sababu hata nikisoma Daystar University still bado nikienda kufanya kazi State House mimi nitakuwa na dini yangu ile ile ya kawaida. Kwa hivyo kusiwe na hiyo kwamba ati fuateni sheria hapa ni lazima, ni lazima, ni lazima. Hapana. Unaona? Ndio maana sisi tuliumbwa watu, unajua viganja fanani. Kwa hivyo tusiwe na sheria nyingine ya kukandamiza uhuru wa elimu.
Naam.
Naam.
Naam, Ramla, malizia.
Mimi yangu itakuwa kama we ni kijana, kama wewe ni mzazi, amua utafuata dini ama utafuata dunia, kwa sababu kama ni dunia itamaanisha kuwa unaenda katika hizi taasisi ama universities kwa sababu unataka kupata ule umaarufu wa zile courses ambazo wao wana offer na ile cheti ambacho utapata at the end of it, how good is it, unaelewa? Ama kama ni kitu ambacho kitaweza itakufanya wewe ughafilike na imani yako ya dini yako, epuka nayo, kwa sababu kama ni talanta, talanta kila mtu anazaliwa nayo, kama ni journalism ama ni law ama ni nini. Kwa hivyo hata ukienda university gani, kunao wale ambao wanasoma colleges lakini wanapaa tena juu zaidi kushinda wale ambao wanasoma universities. Kwa hivyo kabla ya wewe mzazi ama kijana ku take that decision ya kwenda university fulani, hakikisha kuwa you are comfortable with it.
Shukrani sana kwa Ramla Abdi. Yote 9 10, mzazi ni wewe wa kusema. Nataka mwanao asome shule ipi? Shule inayoongozwa na wasiokuwa Waislamu ama shule inayoongozwa na Waislamu? Tumekuwa na Daktari Fahamu Kazungu, Ramla Abdi na mimi Shuaib Ali tukikwambia kwaheri kwa sasa hadi hapo kesho katika awamu nyingine ya kipindi cha DAU la IQRA.
Kabisa. Inshallah.
Tunakuacha na asalamu alaikum wa rahmatullahi.
All praises.